Inakuwaje?
Poa.
Upeshi. Pendeza bwana.
Thank you.
Hii imekuwa ni kawaida yako ama ni Niffer anapenda tu kupendeza?
Napenda tu kupendeza kila siku.
Watu wamekuwa wakisifia sana muonekano wako mara nyingi, Niffer bwana, siku zote ukimuona bwana amependeza amenini. Hivi siri ya haya yote ni nini hasa?
Siri yote ni kujipenda. Ukiwa unajipenda wakati wote utataka uonekane unavutia. Yeah.
Okay. Leo umekuja kwenye ubalozi, imekuwa ni kitu cha kawaida. Mara nyingi sana nimekuwa nikutana na wewe kwenye press kama hizi ukiwa unapewa ubalozi, sio kwenye mambo ya ajabu ajabu mara nyingi sana. Tuambie huu wa leo unahusika na nini, na hasa kwa mtu ambaye anatamani afahamu kwa uchache kidogo.
Au unahusika na ni brand ambayo inauza saa. Umeona eh? Inauza saa za kila aina, projectors, phone accessories, lakini sana sana wamebase kwenye saa. Wana saa nzuri sana, wanapatikana Sinza Kijiweni. Kwa hiyo kwa watu wote ambao wanapenda saa za kike na za kiume wakanunue, na mikoani pia wanatuma.
Tuambie labda Niffer, umekuwa kama like sasa hivi vitu vinaenda vizuri sana vingi. Sasa tunakuona uko China, uko wapi, umerudi ubalozi na nini. Watu wanajiuliza vyote hivi Niffer amefanya nini hasa? Kwa nini sio wengine? Watu wanaulizana sana huko mjini.
Sisi ni wale tunaosaidiwa na Mungu. Yeah, na sio kama kwamba vyote vinaenda vizuri, hapana. Lakini huwezi ukawa unaonesha weakness zako mbele za watu. Ila pale Mungu anapoamua kukubariki, basi haina budi kushare nao.
Kwenye maisha ya Niffer, 2023 naweza nikasema ni mwaka ambao umebadilisha vitu vingi kwa kiasi gani kwenye maisha yako?
Amebadilisha kwa asilimia kubwa sana, namshukuru Mungu. Yeah, kwa asilimia kubwa tu.
Swala la Alikiba, kuna namna yote ambayo umeona kwako limekuja negative, limekuletea labda some ugomvi na watu wengine kama vile ambavyo inatajwa kwenye mitandao ya kijamii, ama kwa upande wa Niffer yenyewe liko vipi?
Yeah, mimi niko sawa. Yaani hata kama kuna mtu ana negativity zake huko, atajua mwenyewe. Yaani I don't care, I don't want to know. As long as kitu nilichofanya mimi najua ni kitu sahihi, kimetu benefit sisi, jamii na mambo yanaenda, that's all.
Ilikuwa ni tangazo. Kwa nini hasa watu wa judge like Niffer yupo kwenye mahusiano? Unajua Alikiba anafanya kazi na watu wengi, ma video vixen na wengi sana, lakini kwa nini Niffer imechukua like kama couple? Kwa nini watu wameenda kujaji?
Labda kwa sababu kwanza naona watu wengi wanaandika tunapendezana. Lakini pia tuna chemistry nzuri, tunataniana na nini. Watu wakiwa wanafanya vitu kutoka moyoni unaona. Kwa hiyo maybe unaweza huwezi jua labda mimi na yeye hatujui, lakini watu kuna vitu tayari wameshaviona and Mungu ndo anajua.
Alikiba ni mtu aina gani hasa? Kwa sababu watu wanamfahamu Alikiba ni mtu ambaye yuko serious sana na mambo yake, lakini tukiangalia hata zile picha ambazo video mliposti, mlikuwa mnacheka, mnafanyaje? Yupoje Alikiba akiwa na Niffer mara nyingi anakuwa ni mtu aina gani hasa?
Mimi akiwa na mimi wakati wote ni mtu mwenye furaha. Sijawahi kumuona akiwa amenuna, amekasirika, yani toka namfahamu sijawahi kuona. Ni mtu mwenye furaha, ni mtu mwenye imani, ni mtu anayependa watu, anapenda kula, umeona eh? Anapenda michezo, kucheza game nini hivyo. Yeah.
Kwanza ulivyokuja, ulivyoona vile ambavyo alikufollow peke yako kwenye page yake ya Instagram, watu wote wakawa wameunfollow. Mara nyingi sio mtu akufollow watu wengi sana, lakini alikufollow peke yako. Ilikuwaje kwa upande wako ulivyoingia ukaona imekuwaje?
Anifurahi, yani kitu chochote kinachotokea kizuri kwenye maisha yako inabidi ufurahi. Unajua yule waga hata ikitokea waga hamfollow mtu kabisa. Kuna akikufollow maana yake anakufollow kidogo at least kwa masaa 24. Na nadhani in history mimi ndo mwanamke wa kwanza yeye kumfollow. Sidhani kama kuna mwanamke mwingine aliwahi kufollowliwa na yeye. So it was a big thing. I was happy. Yeah.
Kuna kitu kingine ambacho labda watu natamani watoe wasiwasi wale mashabiki wa Alikiba, kwa sababu wanaona kama like Niffer bwana kwa King tunaona kabisa ile ni cup na nini, mbona haya majibu ya Niffer no tupa tupa, mbona kama anatu disappoint kwa namna moja ama nyingine. Tunawaambia nini mashabiki wa Alikiba?
Mimi na Ali tuna mahusiano ya karibu sana. Ni mahusiano mazuri tu na wala wasiwe na shida, na mtu wao yuko salama. Mfalme wao yuko salama kabisa. Yeah, kama wanampenda wamwombee vitu vizuri kwenye maisha yake basi, wasimjaji sana. Kwa nini umechagua kitu fulani? Kwa nini unafanya na mtu fulani? Kwa nini umpende mtu fulani? Yaani hivyo vyote have make sense. Kama wanampenda wamuombee akae sehemu sahihi basi.
Na namna yote inakuumiza akishindanishwa na wasanii kama Harmonize, Alikiba, Diamond vile. Alikiba akifananishwa na hao wasanii kama mtu ambaye uko naye karibu.
Hapana, kwa kweli, yani huko sitaki hata kuongelea kabisa.
Kwa nini?
Basi tu sitaki.
Ni juzi tuliona kulitokea sitofahamu kati yako wewe na mama yake na mtoto ALIKIBA. Lakini baadaye tukuja tukaona yakaisha. Pengine kwa mtu ambaye alikuwa fahamu, labda kwa faida ya watazamaji pia, uliwezaje vipi kuyamaliza yale matatizo? Kwa sababu kwa mtu mwingine, kwa mwanamke tulitegemea labda ingekuwa ni ugomvi huo mkubwa sana, lakini Niffer ulikam na nini vitu vikaisha. Ilikuwaje kwa upande wako?
Kila kitu ni mazungumzo. Mazungumzo yakiwa mazuri, waga haichukui round. Alafu mimi ndo nayo nasemaga kwamba ukiwa na moyo mzuri mtu tu anajua. Yaani you don't have to fake it. Unaweza ukafake sana na bado vitu visiwe. Ila tu yule dada nadhani baada ya kuzungumza na mimi aliona kabisa huyu mtu hana roho mbaya na wala hana nia mbaya. So akanielewa, tukayamaliza na akaniruhusu nitoke na mtoto wake wakati wote na wajisikie. Yeah.
Hivi kuna ugumu gani kutoka na mtoto ambaye sio wako? Kwa sababu watu wengi sana kwa wanawake hasa hata Tanzania na duniani ndio ilivyo, yani kulea ama kukaa na mtoto ambaye sio wako mara nyingi kuna ugumu fulani hivi. Kwa nini kwa Niffer imekuwa kama like simple hivyo?
It's simple kwa sababu mimi ni mtu mzuri, yani mimi nina moyo tu mzuri. Unaelewa eh? That's why it's simple. Yani unajua kuna ile kwamba mtu anaweza akawa anakuogopa kwa sababu wewe ni mkali, unapigaga makelele, hujali, unaelewa? Lakini mimi ni mtu wa kujali yani. Umekula pipi vipi unataka? Shule, umesoma, madrasa umeenda, yani vitu kama hivyo. Kwa mtu anakuwa anaona kabisa huyu mtu anajali kuhusu mimi. Mkikaa mnataniana mna nini na nini. Yaani kuna mazingira ambayo mtu ukimtengenezea mtu, mimi sio tu labda Samira au nani, mimi hata watu wadogo zangu wa dukani, wadada wangu wa nyumbani, yani ndo maisha yangu yako hivyo.
Kuna namna yoyote ile ambayo uliumia ulivyoona watu wanakuattack labda kusema kwa nini umefanya hivi na namna yote?
Sikuumia. Sikuumia kabisa kwa sababu nilikuwa najua mimi nimefanya kwa nia nzuri na lengo langu si baya. Kwa hiyo kwa nini niumie? Kisa wao wanasema, wao ni kina nani? Na mwisho wa siku mimi kama nikikaa na huyo mtoto au nikiwa na yoyote ninayejisikia, moyo wangu unakuwa na amani na najua sijavunja sheria ya mtu mwingine. Mimi am happy, hata kama wao utasema nini, wewe utajua wewe.
Sasa hivi watu wakikuangalia, hata mimi nikikuangalia pia naona kabisa Niffer sasa hivi mambo yake mengi ameshakamilisha, yani vitu viko vizuri. Sasa wanaona kama ni umri ambao Niffer sasa hivi atakiwa aolewe. Umeona, na umegusia hapo ukasema inshallah kama mambo yakienda vizuri, ukikamilisha swala la ndoa mwaka huu itakuwa ni vizuri. Tutegemee mwaka huu kweli harusi itaweza kuwa kwa Niffer.
Mwenyezi Mungu ndo anajua. Naweza hapa nikasema hapana, nikatoka mkashangaa kesho nimeolewa. Kwa sababu kila kitu ni moyo, na ukiwa na mtu sahihi kwenye maisha yako, kwa nini umsubirishe? Kwa hiyo kama alipo mtaliona, kama alipo Allah ndo anajua.
Ni vitu gani ambavyo unatamani uvikamilishe kabla ya kuolewa?
Kabla ya kuolewa vingi nishavikamilisha. Me I'm ready yani, hata sasa hivi yani me I'm ready eh.
Na King tunayemsikia.
Nani?
King.
Hiyo umesema wewe.
Watu wanajua ndo yeye. Tuna tena ambao tamani zungumza na Tanzania ambao wanakutazama sasa hivi.
Mimi nawapenda. Wajitahidi sana wapunguze kuwa negative, kwa sababu negativity mwisho wa siku hata ukiongea maneno yako hayawezi yakatoka hapo akaenda akamchoma mtu kisu, kwamba atamchoma atakufa atafanya nini. Hapana, unaweza ukatoa mawazo yako na mawazo yako yasisikilizwe na bado watu wakaendelea kuishi maisha yao kwa amani na furaha. Kwa hiyo makasiriko yako jitahidi ubaki nayo mwenyewe huko huko, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukawa unamwandikia mtu makasiriko, kumbe wao makasiriko anayasoma na huyo unaomwandikia. Yaani huyu na fulani sijui ni nini, kumbe huyo na fulani wanakaa ndo wanasoma comment yako wanakucheka wewe. Yeah.
Kuna namna yote ile sasa hivi sasa Niffer amebadilika kutokana na yale maneno ambayo alisema kwamba kuvaa nguo nyeupe bwana wakati wa harusi na nini usiku sio sawa na nini.
Nitajitahidi tu nisipendeze sana, ndio nitakachofanya. Lakini nguo nyeupe nitavaa, ila tu nitajitahidi nisipendeze sana. Mimi kosa langu kipindi kile ilikuwa ni kupendeza sana basi.
Kuna wivu hapo umeingia kabisa.
Basi.
Hivi ukisikia mtu anasema Niffer bwana, kwani sasa hivi unauza kila kitu
Hey, watajijua mjini hapa shule. Alafu hakuna mtu ambaye namuomba aninunulie chakula, hakuna mtu ambaye namuomba anilipie gari yangu mafuta. Kila kitu nafanya mwenyewe. Kwa nini uwe judgmental kwa sababu unauza kila kitu? Kwani nani amekuzuia? Beba na wewe kila kitu, nenda kauze. Hii Tanzania ina watu zaidi ya milioni 60. Unahisi nitaweza kuwauzia wote? So kama unaona mimi ninachofanya na faidi sana, fanya na wewe.
Tuone.
Basi.
Niffer zungumza na mdada ambaye yuko mtaani na kutazama kama kioo, ambaye anatamani neno lako lolote lile linaweza likamsaidia pale alipo akainuka na akaweza kunyanyuka kama vile ambavyo uko wewe sasa hivi.
Awe strong. Maisha yanataka watu ambao ni strong. Maisha hayataki watu ambao wako lele mama.
Usipokuwa strong utakuwa unayumbishwa na watu, afu kimsingi unakuta mtu anayekuyumbisha yuko zake ghetto huko na kitanda chake kimoja amelala, hana habari, yani yeye kila miogo fresh. Wakati wewe una ndoto zako za kununua magari, kufungua makampuni na nini. Kwa hiyo wasisikilize sana hizi makelele za huko nyuma, makelele zitakuwepo tu. Ila wao wapambanie kile wanachokiamini.
Mahusiano yana namna yote ile kwenye maamuzi ya maisha ya mtu. Kwa mfano ukiona mahusiano ambayo unaona kabisa hayako sawa haya, kuna namna yote ya kukufanya kwenye maisha?
Of course, mahusiano ni maisha. Yaani mahusiano pia ni maisha. Mtu ambaye uko naye akikuambukiza upumbavu unakuwa mpumbavu, akikuambukiza ujasiri unakuwa jasiri, na kimsingi tunahitaji watu jasiri.
Ukiona mwanamke anasema kwamba mimi siwezi kudate na mwanaume ambaye ni maskini ama tunalingana kipato, kipi kinakuja kwenye kichwa chako?
Tunatofautiana. Tunatofautiana. Mwingine labda ndo kwao walilelewa hivyo. Tunatofautiana. Kila mtu na maamuzi yake. Huwezi kumpangia mtu.
Ila Niffer anaangalia nini hasa? Kitakuja kwa muone.
Imani kwa Mwenyezi Mungu. Wewe ukiwa na imani na Mungu utanionea huruma tu. Kuna vitu vinatokea kwenye mahusiano havihitaji mapenzi, vinahitaji huruma na utu aliokuwa nao mtu. Ndio maana mnakuta wanawake wengine wanachomwa visu, mara wametolewa macho, ni kwa sababu wale wanaume hawana imani, hawana utu, hawana huruma. Mimi naangalia hivyo vitu.
Mtu amini Niffer kama ameweza kununua saa ya milioni 6, tunamwaminisha vipi huyo mtu?
Basi atajua yeye, kwani mimi nikuaminisha kwa sababu gani? Nikikuaminisha alafu wewe kwenye maisha yako unaongezekea nini?
Hilo linunua. Leo ajue hivyo. Kumbe siku hizi Niffer ana hela hizi.
Watajua yani hivyo.
Ukiaboda juu labda.